Sawa.
Aya.
Namshukuru kwa kila mtu aliyehudhuria, na pia naomba kuomba radhi kwa familia ya Fia na familia yangu pia kwa kutohudhuria.
Jamani mnakula lakini si mmesikia eh? Haya, tunaye Luti hapa. Ungekuwepo haya maswali lazima mimi ningekuuliza. Lutfia amesimama hapa leo mbele ya kadamnasi ya watu, zaidi ya watu 300 wako hapa. Tunaomba umwambie kitu kizuri mke wako kipenzi siku ya leo. Ya vitu vingi vizuri, lakini kwa leo ni special day. So unaweza kuongea kitu kizuri Luti, kila kifikiria hii siku ya leo, hata ikiwa umemkera basi anajikuta anatengeneza mazingira kusamehe bila wewe kukuomba msamaha. Neno zuri kwa ajili ya Lutfia leo. Karibu bwana harusi.
Yeah, asante. First of all, I just want to say, Lutfia, I'm so sorry for not being around. But another thing I just want to tell you, I really appreciate you. I really do love you for being there. My heart is there. My family is there. Some of my family members, because I've never been around in Tanzania, actually. But I really do love you and appreciate more. The reason I got married with you, because I really do love you with your attitude and everything. Thank you so much for being in my life.
Jamani, mmesikia huko? Au mmesikia to my heart is there? I love you Lutfia. Luti, unaweza kufanya translate hapo? Mama, hii si mnaongeaga vizungu nyie? Bwana harusi
Now,
nani?
naitwa Dante. Naitwa Abdul.
Oh, Abdul nani?
Dante, my second.
Okay, unaweza kunitajia majina matatu ya Lutfia leo?
Anaitwa Lutfia Saleh Al-Jabri.
Sawa. Sasa ile kauli uliongea, wacha Luti atutafsirie. Karibu mama. Kasemaje? Sisi hatujui Kiingereza bwana. Kasemaje? Abdul. Abduli?
Now,
Hebu rudia. Ile yale maneno ya mwanzo rudia.
okay, sawa. Sana Lutfia, na samahani sana kwa kutokuwa kwenye harusi yetu kutoka zisizopingika, but hopefully ataniona very soon.
Tafadhali. Maana mambo yalikuwa mengi hapa.